Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, na habari ya leo tena. Huku shamla shamla za kila timu zikiwa zimepamba moto, huku huyu akiwa anafanya lile na huyu akiwa anafanya lile. Leo tena tumeweza kukuletea katika media hii mambo mbalimbali ambayo yanajiri kwenye michezo. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika kurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kwa kufanya hivyo uweze kujihakikishia new update ambazo zitakuwa zinakujia pindi pale utakapokuwa tunaziweka. Bwana ya Simba wakiwa wana kibegi chao cha tatu ambacho kinatarajiwa kufungua siku ya uzinduzi wa Simba, yani wenye nchi Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi au maarufu kama Wanalunyasi. Baada ya tamasha lililopita la Da Young African kufanyika, na hivi sasa ni zamu ya wenye nchi, yani Simba Sports Club au Wanalunyasi. Basi unaambiwa tiketi zote za Simba zimeisha zote na zimeshajaza tayari uwanja, na hivi sasa tunapoongea hapa Simba Sports Club wapo kwenye mchakato kwa ajili ya kuomba uwanja mwingine wa Uhuru ili kuweza kuweka big screen ili watu waweze kuingia pia katika ule uwanja na waweze kuangalia tamasha lao la siku ya la wenye nchi, yani siku ya wenye nchi, huku wakiwa wanatambulisha majembe yao mapya. Basi unavyoambiwa Yanga wapo kwenye mchakato kwa ajili ya kuharibu tamasha hilo la Simba baada tu ya kile kilichoitwa kibegi kuweza kuvuruga siku yao ya kutambulisha wachezaji wao, yani siku ya mwananchi, siku ya mwananchi ambapo wao Yanga walionekana ni kwamba uwanja hawajajaza kabisa. Sasa unaambiwa wapo kwenye mpango na mchakato mzito kwa ajili ya kuweza kuandaa tamasha la siku ya Simba Sports Club, huku ukiambiwa kile kinachodaiwa kwamba ni wivu, yani baada ya wanasimba kuweza kujaza uwanja kwa muda wa siku moja tu na uwanja ukaonekana umejaa, huku kibegi namba 3 kikiwa bado hakijafunguliwa na bado wachezaji wakiwa bado mashabiki wakiwa wana hamu au shauku ya kuweza kuangalia, je, kibegi hicho namba 3 kimebeba kitu gani? Basi unaambiwa ebwana, wananchi wameumia sana baada ya kuona uwanja wa Simba Sports Club umejaa. Sasa unaambiwa kilichoendelea kama hukifahamu ni kwamba, kama utakumbuka siku ya mwananchi, yani Da Young African, ni kwamba Simba walikuwa wanatambulisha kibegi chao ambacho hicho kibegi kilikuwa kina jezi pamoja na mchezaji Luis Miquissone. Walipomfungua ni kwamba wanadhani kwamba hiyo ilikuwa ni njama ya kuweza kuharibu siku ya wananchi, na hiki kibegi kama unakumbuka kilikuwa kimetrend sana, kilikuwa kimetrend sana, kilikuwa kimetrend sana. Kwa hiyo hata hivyo msemaji wa Simba Sports Club akiwa Ahmed Ali akiwa amelithibitisha hilo, basi unaambiwa sasa na wenyewe Yanga wameamua kulipa kisasi. Kwanza kabisa unaambiwa tiketi zote ambazo zimenunuliwa, ambazo unaziona zimenunuliwa na zote ambazo ziko sold out, unaambiwa yawezekana kabisa kwamba wana Yanga wanaweza wakawa wameingia mkenge kuweza kununua tiketi hizo alafu na kuzichanachana ili wasiweze kufika uwanjani, ili waende wakaangalie timu yao ikiwa inafanya nini, ikiwa inacheza na AS Vita. Ikumbuke kwamba Da Young African wao wana mechi ya kirafiki dhidi ya AS Vita ya pale ya hapa kwa jirani zetu wa Kongo. Kwa hiyo hivyo wameweza kufanya hivyo ili kuweza kuharibu tamasha la Simba. Sasa unaambiwa tiketi zote za Simba ambazo zimenunuliwa, yawezekana kabisa zinaweza zikawa zimenunuliwa kwa asilimia kubwa na mashabiki wa Yanga.
Alafu wakishazinunua za chini chini zilizopo, naambiwa zile tiketi wanazichana na hawatafika uwanjani, na hawatafika uwanjani. Kwa uwanja ni kwamba utakuwa haujajaa. Hizo ni figisu au ni nyepenyepe ambazo tumeweza kuzipata chini chini. Unaambiwa yumkini kabisa siku ya wenye nchi, yani wana Simba Sports Club, yawezekana kabisa kukawa na pengo kubwa kabisa la, kwa sababu unaambiwa rais wa heshima wa Da Young African ameweza kutoa pesa hiyo ili kuweza kununua tiketi zote za Simba na watu wasiweze kufika kabisa uwanjani. Du, bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kama haujaweza kusubscribe, tunaomba uweze kusubscribe hapo chini na kuandika komenti yako ndogo ndogo ili kuweza kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Jezi kwanza kabisa ya Simba Sports Club iliweza kuzinduliwa kwenye kilele kikubwa sana cha mlima Kilimanjaro kama unavyoona kwa kile kilichoitwa kibegi. Yani kibegi kilitrenti kibegi kuliko hata timu yenyewe inavyo trend duniani. Sasa unaambiwa kibegi kimeshika nafasi ya kwanza, yani kimetrenti zaidi. Lakini maneno ya kejeli ya watani hao wa jadi, yani Da Young African. Huku Simba, kumbuka kabisa mgeni rasmi atakuwa ni mama yetu Rais Samia Suluhu ambaye amealikwa kama mgeni rasmi mkuu wa siku ya wenye nchi, yani Simba Sports Club. Hivyo basi unaambiwa ni kwamba Da Young African wanaumia kwa kitendo hicho na wanaamua sasa kutumia kila liwezekanalo ili kuweza kuharibu siku ya wezao, yani wana Simba Sports Club, kwa kile kinachodaiwa wao waliharibu sherehe ya wananchi kwa kutumia kile kitu kilichoitwa kibegi. Kibegi. Sasa unaambiwa wanayanga wote wamenunua tiketi za Simba Sports Club. Wakishanunua tiketi za Simba Sports Club, unaambiwa ni kwamba hawatafika uwanjani ili kusudi uwanja uonekane haujajaa kabisa. Sasa unaambiwa hata ile njia ya kuchukua timu kutoka DRC Congo, yani AS Vita Sports Club kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki siku ya Jumapili, ambapo siku hiyo hiyo ya Jumapili ndiyo Simba Sports Club itafanya maandalizi ya kutambulisha wachezaji wao pamoja na jezi zao pamoja na kila kitu chao na kufanya kila jambo. Sasa unaambiwa Da Young African wanataka wafanye figisu ili kusudi uwanja wa Simba Sports Club usiweze kujaa. Lakini je, wataweza kumzuia mnyama asiweze kufanya tamasha hilo kubwa ambalo limeambatana na viongozi wakubwa wa nchi pamoja na viongozi wengine wa nchi? Je, itawezekana? Njia nyingine ambayo wameweza kuitumia ni kununua tiketi za Simba Sports Club, ili kusudi wasiweze kufika uwanjani na hizo tiketi wazichane, ili ionekane kwamba Simba Sports Club ni timu ambayo haikujaza uwanja kabisa. Je, itawezekana hiyo? Ali Kamwe kama unavyomuona anakwambia hapo vipi, hapo vipi? Je, itakuwa imekaa poa? Wamenunua tiketi hizo. Je, itawezekana kumzuia sasa Simba Sports Club asiweze kujaza uwanja? Lakini kitu cha pili ambacho mimi najiuliza swali, kwa nini Yanga wanaamua kucheza mchezo wa kirafiki siku ya Jumapili ambayo ndiyo siku ambayo Simba wanafanya utambulisho wa wachezaji wao na ndiyo siku ya tamasha la Simba Day ambalo linafanyika katika uwanja wa Mkapa? Je, ni halali kufanya hivyo? Na je, kama sio halali unafikiri ni nini kama sio njama ili kusudi kuweza kuharibu siku hiyo? Unachotakiwa kufanya hapo ni kudondosha komenti, kulike pamoja na kusubscribe pamoja na kushare kwa ajili ya kujipatia nafasi za michezo, kwa ajili ya kupata nani za michezo ambazo tutakuwa tunakuletea kupitia channel hii au media hii ya Mikwile TV. Sasa unachoambiwa bwana, Tiketi zote ambazo zimeuzwa ni kwamba zimenunuliwa na Da Young African. Na Da Young African wameweza kununua tiketi hizo za Simba alafu hawatafika uwanjani. Umeona? Hawatafika uwanjani hata kidogo, na lengo lao kubwa ni kuharibu siku ya Simba, ni kuharibu siku ya Simba, SIMBA Day. Na kitu cha pili, Da Young African wameweza kuialika timu ya majirani zetu, yani wa Kongo, AS Vita Club, ambayo mchezo huo wa kirafiki utapigwa siku hiyo hiyo ya Jumapili. Siku hiyo hiyo ya Jumapili ni kwamba huo mchezo utachezwa, ambapo lengo kubwa manake ni kwamba mashabiki wa Da Young African hata mmoja asiweze kwenda kuangalia siku ya tamasha hilo la SIMBA Day, na badala yake waende kuangalia mechi ya kirafiki wanayocheza wao pamoja na AS Vita Club. Je, swali lingine ambalo la kujiuliza, je, Da Young African watafanikiwa kwa asilimia ngapi kuweza kulizuia tamasha hilo la Simba Sports Club? Kama wewe ni mwana sport, naomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification ili kuweza kupata new update. Swali ambalo tunatakiwa tujiulize, je, Da Young African wataweza kuzuia siku ya SIMBA Day? Na je, watu ni kweli hawatajaa uwanja huo? Na je, ni kweli kwamba uwanja huo utakuwa mtupu kama wao wanavyodai kwamba wamenunua tiketi zote za Simba ili kuweza kumzuia mnyama asiweze kufanikisha shughuli yake? Na je, Ally Kamwe na Ahmed Ally ni nani zaidi? Kama kibegi tu cha Simba Sports Club kimeweza kutrend kwa namna ile, je, wataweza kumzuia sasa mnyama asiweze kufanikisha kile kinachoweza? Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment na kutakia utazamaji mwema. Chao.